Naam, sasa tuelekee kule Kiambu ambapo mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 15 aliyekiri kuwaua ndugu zake watatu pamoja na binamuye katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita amezuiliwa kwa siku 14 ili kuruhusu idara ya upelelezi DCI kukamilisha uchunguzi wake. Kijana huyo ambaye alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi ambaye ni Catherine Mburu hivi leo atafanyiwa uchunguzi wa kiakili na umri. Hakuna hukumu iliyotolewa dhidi yake ama dhidi ya kijana huyo kufikia sasa.
Kesi hiyo ilisikizwa faraghani kutokana na sababu kuwa mshukiwa huyo ni mwenye umri mdogo, huku afisa upande wa mashtaka Cliff Machogu akiwaarifu wanahabari baadaye kuwa siku 14 zilizotolewa kwa maafisa wa upelelezi zitawaruhusu kumfanyia kijana huyo uchunguzi wa kiakili na umri. Machogu aliongeza kuwa hatua ya kukiri kwa mshukiwa huyo haitambuliki kisheria na kwa hivyo hawezi kuhukumiwa. Kesi hii itatajwa mnamo tarehe 12 mwezi Septemba mwaka huu, ambapo mshukiwa atazuiliwa katika kituo cha kuwazuilia watoto washukiwa wa uhalifu cha Kabete. Mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Kawethei alikiri kwa wapelelezi jinsi alivyowaua ndugu zake wenye umri wa miezi 15, miaka 5 na 7 mtawalia kati ya Februari Julai mwaka 2021. Timothy Kipnusu, Darubini.